Nami ninawaambia kwa jina la Yesu, wewe ambaye unapita mahali fulani na ukawa unawaza ya kwamba kwa sababu ya hawa Wanefili, kwa sababu ya hivi vikao, kwa sababu ya haya maneno yao, siwezi tena nikasogea, inawezekana naishia hapa. Tunatangaza kwenye madhabahu hii ya kwamba hutaishia hapo, kwa sababu huyo mwanadamu hana sahihi yako ya mwisho. Mungu aliye hai ndiye mwenye sahihi yako ya mwisho. Nasi tunakuambia sahihi ya mwisho ya Yesu ni wewe kwenda kiwango alichokikusudia. Sahihi ya mwisho wa Yesu ni kukaa hapo mpaka ufike kile kiwango ambacho amekitaka. Sahihi ya mwisho ya Yesu ni kwamba yeye atakutetea na kukupigania katikati ya hao. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, wakiwa wanakutazama, yeye anaandaa meza mbele yao, wakiwa wanaendelea kukupiga vita, hapo hapo kwenye hiyo shida, hapo hapo kwenye hayo mapambano, Mungu atakutoa kama dhahabu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tusimame tuombe. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu wako na kwa damu yako inayonena mema kwa ajili yangu. Ninakuomba Bwana unisamehe. Nililalamika, nikanungunika, hata nikawa na hofu na haya majitu Kanaani yangu. Ninaomba unisamehe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Neema yako ya pekee iniatamie na kuniwezesha kuweza kuishi katika Kanaani hii na kushinda sawa sawa na neno lako. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Stamina, uwezo wa kustahimili katikati ya haya majitu, weka nguvu ndani yangu. Neema yako inifunike kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, na kikombe changu kinafurika kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ukiwa umeinua mikono yako juu, nataka tuombe ombi lingine moja hapa. Tunataka tuombee vyombo vya kukandia. Jioni nitasema kidogo ili tuweze kuomba tena ili ombi. Nataka tuombee kile ambacho Mungu amekupa katika maisha yako, ambacho kinakupa mkate wako wa kila siku.